Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Sinza E jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwarudishia uwanja wao ambao wakandarasi waliokuwa wanajenga barabara walikuwa wakiutumia kama kambi yao na waliahidi kukarabati baada ya kumalizika kazi hiyo. Ni miaka 7 imepita toka mkandarasi amalize kazi na eneo hilo, na wameacha zege ambalo linahatarisha usalama wa wapita njia wa eneo hilo.
Huu uwanja ulikuwa unatumika kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kuweka vifaa wale makontrakta waliokuwa wanajenga barabara ya Mlandizi Road ambayo inaanzia Kijiweni kwenda kanisani. Lakini tulikaa na serikali ya mtaa Sinza E na tukakubaliana kwamba baada ya matengenezo ya kuisha barabara watatengeneza uwanja na kurudisha katika hali ya kawaida. And then matumaini hayo tena yalififia kwa sababu walipomaliza mkandarasi yao waliondoka bila kuaga na hatukupata mrejesho wa aina yoyote.
Tunachokiomba au tunachokihitaji kutoka kwa serikali ni kuweza kuturudishia eneo letu lirudi kwenye hali ya kawaida kama ilivyokuwa kabla ya hii project ya barabara kuwepo, ili hii jamii na uzunguko uwanja waendelee kufanya shughuli zao za kawaida kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Huu uwanja umetelekezwa, na kama kuna nguvu inayotumika kuona ya kwamba huu uwanja uzidi kumegwa, basi Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunakuomba hizi ngazi zote sisi tumeshafika. Issue sio umiliki wa uwanja, issue ni uwanja uwekwe sawa kwa ajili ya afya za watu kufanya mazoezi na kuibua vipaji kwa vijana. Tunamuona Rais akijitutumua kwa kila njia kuendeleza michezo, akitoa fedha mbalimbali kusapoti michezo. Sasa huku chini kuna watu wanamkwamisha, tusitake kuficha.
Tuendelee na Kurasa. Watumiaji wa barabara ya makutano ya kutoka External kwenda Mabibo na Mabibo kwenda Ubungo wameiomba serikali irekebishe taa za barabarani, kwani nyingine hazifanyi kazi, hali inayosababisha ajali za mara kwa mara. Wakiongea na Kurasa, madereva wa bodaboda wa eneo hilo wanasema kila wiki ajali zimekuwa zikitokea kwenye eneo hilo kwa sababu ya baadhi ya taa kuzima.
Hizi taa bwana zinasababisha sana ajali. Kuna muda zinawaka, kuna muda zinazima. Kwa ajali nyingi sana zinatokea katika hii njia sana. Na ajali nyingi zinatukera. Watu wanaumizana vibaya mno. Kuna mtu juzi kavunjika mguu hapa. Kisa hizo taa. Maana kuna muda zinawaka, kuna muda zinazima yani.
Changamoto ya taa bwana ni kubwa sana kiukweli, kwa sababu zinachanganya, za huku zinawaka, za huku zinawaka, kwa watu wanakutana kati, mwisho wa siku wanagongana. Umeona bwana, hata na sisi pia bodaboda tuliokuwa hapa unashangaa, unakaa unasubiria taa huku inakuruhusu na kumbe aliotoka kule naye akaruhusiwa, kwa hiyo tunakutana kati tunagongana. Yaani kila siku haipiti siku hapa bila watu kugongana.
Serikali sisi tulikuwa tunaiomba tu kwamba ijaribu kufuatilia na itengeneze ili kila kitu kiwe kwa usalama, kwa sababu ukiangalia hata alama za barabarani zebra, kwa hiyo tunakuta muda mwingine sisi tupo tunajitolea kuwavusha watoto ambao wanavuka kwenda shule, lakini muda mwingine hatupo. Yani ni matatizo kwa kweli, kwa sababu mataa hayafanyi kazi. Na mimi mataa angekuwa anafanya kazi, hata watoto shuleni wanafundishwa jinsi gani ya kuvuka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mabucha ya nyama na samaki wameeleza changamoto ya biashara yao kwa wateja wao kuwa na imani ya kutopatiwa kiwango sahihi kupitia uwepo wa feni katika mabucha yao. Wamesema kuwa hisia hizo ni potofu na hakuna uhalisia kati ya uwepo wa feni na upungufu katika kupima.
Kimsingi asilimia ndogo sana ina ukweli wake, ina ukweli ndani yake, lakini ni kama pointi 2, pointi 1. Sasa pointi 2, pointi 1 kwa kweli katika kupima haiathiri, lakini kwa sababu mteja ataka na yeye mwenyewe aridhie, akiona pointi 2 anaona ushanizidishia. Sasa kama umenizidishia lazima alalamike.
Ila kweli huo mzani ukiutumia, kuna watu wanautumia kwa ajili ya kuibia watu, kuna watu aina nyingi ambao mwingine anaweza akaubonyeza tu mwenyewe anavyojua ila muibie mtu, ila kwamba feni inaongeza uzito uongo.
Kwa sababu hata mteja ukimpimia akiona kwamba labda mzani wake, labda mzani umesababishwa na feni, huwa anaenda kupima sehemu nyingine ambako kwenda kujiridhisha zaidi, kujua kwamba je, mzani huu uko sahihi na nilikotoka. Lakini akienda kupima anaona uko sawa, ni bosi muuzaji mwenyewe akiamua labda kumwibia mteja, lakini sio kwamba feni inasababishwa na mzani kumwibia mteja, hapana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.